Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni Al-Shifaa Online TV kwa siku nyingine tena kwa kipindi kile mnachokipenda cha Paruwanja. Nina imani kwamba ni kipindi ambacho huwa mnakifuatilia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 11 hadi saa 12. Karibuni tena, ikiwa ni siku nyingine maridhawa kabisa. Ndani ya studio leo tumefanikiwa kukutana nao ndugu zetu wa Mwamko Mpya, na imani kwamba si mara yao ya kwanza kuwaona, lakini leo tuna mengi ya kuyajadili. Wengi waliuliza maswali kipindi kilichopita, lakini tukasema wacha tuwatafute ili tuzidi kuchanganua maswala mbalimbali ambayo yako pale ndani ya jamii na vile vile yako katika mkanda mzima wa maendeleo katika serikali yetu ya Kenya na sehemu yetu ya Pwani. Hichi ni kipindi ambacho tunakileta kwako moja kwa moja kwa minajili ya kufungua zile sehemu ambazo unasema kwamba zilifungwa, kwa kukuwekea wazi baadhi ya vitu ambavyo labda huenda vinakukanganya kila leo. Karibuni kwenye Paruwanja. Na leo studioni, upande wangu wa mkono wa kulia niko na party leader wa Mwamko Mpya anaitwa Mariam Marzuk, tuko na studioni, tutajua mengi baadaye. Na upande wangu wa pili hapa niko na kakaangu, naye pia nitampatia nafasi aweze kujitambulisha, lakini pia ni mmoja wa wale wanachama wa Mwamko Mpya. Karibuni sana Al-Shifaa Online TV tuweze kuendelea na show yetu maridhawa. Naam, nikupatie labda nafasi kidogo, nikwambie karibu sana, alafu jitambulishe kwa ufupi.
Naam, nisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa ndugu zetu Waislamu na kwa ndugu zetu wa dini zingine niseme hamjambo. Kwa majina naitwa Mariam Marzuk na mimi ndio party leader wa Mwamko Mpya. Nipo hapa leo kuelezea zaidi kuhusu mambo yanayohusiana na Mwamko Mpya. Asante.
Naam, shukran. Upande wako kaka.
Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Mimi kwa majina naitwa Karama Yahya, mimi ni coordinator wa chama cha Mwamko Mpya. Shukran.
Mtazamaji, na imani kufikia sasa mmeweza kupata picha kamili ya wageni tulionao. Tuko na party leader na tuko na coordinator wa chama cha Mwamko Mpya. Hapa naweza sema hatuko kwa minajili ya kuzungumza siasa, lakini tuko katika nafasi ya kufungua baadhi ya vitu ambavyo watu wengi pale nje vinawasumbua, hususan wale wakereketo wa maendeleo ya pwani na nchi nzima kwa ujumla. Labda moja kwa moja nikiweza kuwapatia nafasi ndugu zetu wa Mwamko Mpya watuambie hasa Mwamko Mpya ilibuniwa lini na Mwamko Mpya lengo lake kuu ni nini? Labda nianze nawe party leader.
Naam, asante kwa fursa hiyo.
Naam.
Mwamko Mpya imeanza mnamo mwezi wa Mei mwaka huu, kwa hivyo ina miezi kadhaa katika tangu ibuniwe tuseme.
Naam. Naam. Yes.
And Mwamko Mpya imeanzishwa mwanzo kwa jina la Mwamko Mpya Pwani, lakini baada ya kujua kuwa malengo yetu yako sawia na waliopo nje ya pwani, tumeweza kuliweka kando lile neno pwani, na sio maana ya kuwa hatujali wa pwani, bali tunataka kuwa involve ama kuwaleta karibu wale wanaopata shida sawasawa na zile wanazopata wa pwani.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mwezi Mei ilianza na tukaanza kuingia kwa mitandaoni, Facebook mnamo mwezi Juni, na alhamdulillah page na group zetu zilikuwa na kupita watu 10,000 ambao wengi ni wana shida kama hizi, yani wamepitia shida tofauti tofauti ambapo wanaona there is a need for change, yani kunahitajika kuwe na mabadiliko.
Mhm. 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 Kwa hiyo tukisema kwamba Mwamko Mpya ni vuguvugu la mabadiliko ya pwani, tutakuwa tunakosea ama tuko sawa?
Ya, tunaweza kusema hujaikamilisha kwa sababu si pwani peke yake, tunaleta mabadiliko pwani na nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyosema, tulitoa lile neno pwani tukaweka Mwamko Mpya kuwa tume include ama tumeleta ile inclusivity kwa wale watu ambao wako nje ya pwani wawe wanaweza ku own ule mwamko mpya.
Naam. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo tunataka Mwamko Mpya iwe Kenya nzima, sio pwani peke yake.
Na labda nikirudi kwako brother, kwa angoli yako hasa unapoangalia mwamko mpya hasa ni vitu gani ambavyo vilichangia mpaka mkasema kwamba enough is enough, wacha tuje na mwamko mpya?
Naam.
Kwa sababu kulingana na party leader anavyozungumza ni kana kwamba mnataka kuleta mabadiliko ambayo hayapo saizi. Ni vitu gani ambavyo mliviangalia mpaka mkasema kwamba kunahitajika mwamko mpya?
Ndio, jambo la kwanza ni sisi wananchi kukosa amani. Nikizungumzia amani, ninazungumzia amani ya usalama na amani ya maisha. Amani sisi kama wananchi, familia zetu. Leo unaona mtu ana matatizo mengi hawezi kuyakimu. Wananchi wana mawazo, watu wana fikra na uchungu, na tumekosa viongozi wa kuweza kutusaidia. Wanakuja kutudanganya wakati wa kura, tunawapigia kura, tunawachagua wao, tunajitolea kwa hali na mali, lakini hatima yake tunaona sisi tunadandia vyama visivyokuwa na mwelekeo na kuchagua watu wasiokuwa na imani na sisi. Tukaona ni afadhali sisi kama vijana, kina baba kina mama, tukaunda hili vuguvugu la Mwamko. Ndio leo tumeshikamana na tuko katika harakati ya kuweza kupigania haki na tuko na malengo ya kuwa na chama chetu.
Shukran sana mtazamaji, na imani kufikia sasa umeweza kujua studioni tuko na kina nani, na wanayoiangazia ni malalamiko tu kwamba hakuna mabadiliko. Wao wamekuja kwa njia ya kusimamisha mabadiliko na maendeleo kwa ujumla, na wamesema si hapa Pwani tu, lakini pia watakuwa wanaangazia nchi nzima kwa ujumla. Mimi tu labda nikikuarifu mtazamaji pale ulipo ni kwamba tuko Facebook Live hivi tunavyozungumza, lakini pia unaweza kutupata kupitia nambari yetu ya simu 0111648784. Hiyo ndio nambari yetu ambayo iko chini ya skrini yako, ukiangalia vizuri unaweza kutupigia moja kwa moja na wewe ukaweza kupeana maoni yako, lakini pia tumekupatia nafasi ya kucomment chini ya video hii ili uweze kupeana maoni, nasi hatutakuwa wachache wa fadhila kutoyasoma maoni yako. Jisikie huru, na kama pia uko na swali juu ya mwamko mpya, basi pia uwanja ni wako, kwani hichi ni kipindi cha Paruwanja, nafasi kwa kila mtu. Mariam Maruzuki, nikirudi kwako, kama mnavyozungumza kwamba kuna mahali kumelegea ama kuna vitu ambavyo haviko sawa na ndio vimewasukuma mkasema sisi lazima tuje na mwamko mpya, nataka labda tutajie labda kama sera zenu nne ambazo mliangalia mkasema hizi sera zinatashwishi kwenye serikali ya Kenya, labda zinatashwishi katika mfumo mzima wa maendeleo hapa Pwani. Kwa hiyo sisi mwamko mpya tunataka tuwe pioneers wa kuleta haya mabadiliko.
Naam, swali zuri ama wazo zuri. Ningeanza kwa kuelezea kwa ufupi, Mwamko Mpya haijajilenga katika upande wa siasa peke yake.
Yes. Yes.
Mwamko Mpya iko na wings tatu and kuna political wing, economic wing na social wing.
Yes. Yes. Yes.
Sasa katika upande wa political wing ningependa kuelezea kuwa kuna ile ideology ambayo sitataka kuileta nje ambayo ni a mixture ya mambo ya socialism na capitalism.
Yes. Yes. Yes.
Ushaelewa? Upande wa nieleze vipi? Upande wa socialism tunataka kuleta ile maendeleo kwa watu wote kwa pamoja, na capitalism watu waweze kufanya biashara kwa kujimilikia mali kwa kiasi fulani, yani vile, yani tunataka kuipunguza ile gap iliyopo kati ya umaskini na matajiri.
Yes. Mm. Yes.
Hatutaki kuwe na ile gap kubwa ambayo saa hizi ipo.
Mm.
Alafu tukielezea upande wa bado katika political wing, tunataka kama alivyosema kakangu kuja na chama cha kisiasa ambapo hapo tutapitisha mawazo yetu mengi, tukitaka kufanya mabadiliko mengi, mfano katika sekta ya elimu ambayo sisi tumeiona kama shida haiko katika vile sekta iliyopo hivi sasa.
Yes.
Shida ni kuwa mfumo wa serikali unavyopeleka hii sekta sio sawa. Tunataka kuleta mabadiliko ambapo education itakuwa accessible kwa kila mwananchi, na pia tuweze kupata kuna mabadiliko mengi tunataka kuleta katika sekta ya elimu. Alafu tukija upande wa economical wing, kuna Mambo ya kama alivyosema kakaangu ile siku, kuna viwanda kadhaa tunataka kuvifungua ambapo vilifungwa vilikuwepo, lakini ni kama vimefungwa kwa kufurahisha watu kadhaa ama kuwanufaisha watu kadhaa, na katika hali ya kuvifufua tutaweza kuwa employ vijana tofauti, yani tuta provide employment opportunities.
Yes. Yes. Vilikuwepo lakini
Na pia katika still on the economical wing tutaweza kusaidia hii sekta ya ukulima, kwa sababu tumeona nchini tulipo sisi ni matajiri kuna wengi wana mashamba lakini hawajui namna ya kuprofitize kutokana na yale mashamba. Kwa hivyo tutahakikisha sekta ya ukulima inashughulikiwa, yani tunataka kuiconvert society yetu from a consumer society to a producer society, waweze kubenefit ama kuprofitize katika yale zile resources au mashamba walionayo. Alafu katika upande wa social tunataka tuko na Council of Elders, kamati ya wazee ambapo wanatuguide. Maanake kakangu alivyosema, sisi ni vijana tumeamka na tumekuja na hili vuguvugu.
Nilitaka kuja na hapo hapo kwa sababu mimi ninavyojua sa ngoma ya watoto siku zote haikeshi. Alafu mimi najua vijana wengi tuko na jazba, wengi hatupendi kusimama na ukweli, wengi hatuna misimamo. Mnalikabili vipi hasa swala hili?
Naam, ni kama hivyo nilivyokuwa najaribu kuelezea kwa tuko na wazee, kuna watu waliobobea katika siasa, kuna watu waliobobea kiumri tuseme, ambao wanaweza kutuguide pale tutakapoenda ambapo si sawa.
Yes.
Kwa hivyo hii Council of Elders pamoja na ile tuseme ile kula chumvi kwao wataweza kutuelezea ile mambo ya cultural heritage ambayo tuko nayo, it's rich katika bara Afrika na tuseme nchini mwetu ama pwani tuna ile culture, lakini hatujaitumia kwa uzuri, tumeitumia sana sana kutu divide, tuseme huyu yuatoka tribe hii, zile ni mila za watu, lakini hatuzitumii mila kwa uzuri, tunazitumia mila kujigawanya sisi. Kwa hivyo tutaweza kuwanufaisha watu katika kutumia mila kwa njia sawa, kuleta watu pamoja, yani ku unify wale watu. Kwa hivyo dini, mila, hivi ni vitu ambavyo viko katika ile social wing ambavyo tunataka vishughulikiwe, na pia kutakuwa na a group of human rights katika ile social wing ambao watakuwa in conjunction na wale the elderly people ama wale kamati ya wale wazee wataweza kutuguide accordingly. Kwa hivyo hizo ndo three wings za Mwamko.
Kwa ufafanuzi ambayo party leader ameweza kuupeana, ni wazi kwamba kufikia sasa Mwamko Mpya iko kazini tayari. Nataka kufahamu labda katika ile hali ya pale mnavyoongozana, nimekusikia wewe ni coordinator, tuko na party leader hapa, labda mlitumia mbinu gani mkasema kwamba huyu ni party leader, mimi ni coordinator?
Ndio.
Nataka tuanzie hapo kabla hatujaenda mbali sana.
Okay.
Naam.
Mwamko wa Pwani, wakati kuna mwanzo, kuna baadhi ya vijana ambao walikuja pamoja kwa social media wakaunda hichi chama, na walikuwa wanaacha kazi zao, watu wanakuja na mawazo yao pamoja.
Naam.
So hichi kama chama ni lazima kiwe na viongozi, na hapo ndipo tulipochaguana kupeana nafasi, kwa sababu majukumu kila mmoja aweze kusimamia nafasi yake.
Mlipigiana kura ama mliangaliana mtu na uwezo wake?
Tulipigana kura na tuna chama kina wasomi, kina maprofesa wako nyuma yetu, kina watu wengi, kina wazee. Si kwamba Mwamko wa Pwani basi ni party leader Mariam Maruzuk na mimi Karama na nani na nani. Chama kina watu wengi na sisi tunapigania haki. Wenzetu wanafikiria hivi ni vita, lakini hata hao wenzetu wanaona hichi chama kiko moto, wanaona hichi chama vijana wameamka, na juu ya dhuluma ziliyopo, hata kuna wengi kwao huko wako kwetu, lakini kwa sasa wanashindwa kujionyesha. Kwa hiyo chama tuko na watu wengi, kina wasomi, kina mawakili, kina kila aina ya watu tuko nao. Sisi tupo, lakini muhimu mwanzo ni wa pwani, watu waelewe sera zetu, waelewe chama kinakwenda vipi.
Lakini tuna viongozi ambao watakuja pendekezwa na wananchi wenyewe, wawachague katika nomination zetu wale ambao ndo tutaomba Mungu na wao tuelekee katika uchaguzi unaokuja.
Basi naweza sema ni picha moja nzuri ambayo labda naiona, lakini bado nitawapatia kama changamoto. Niseme kwamba walikuwepo wengi ambao waliweza kuketi chini na kubuni baadhi ya njia kwa minajili ya kuleta mabadiliko kwenye jamii, lakini hakuna mahali walipofika. Kuna mahali walifika wakasema kwamba ni basi, nyinyi mmejipangaje ili kuhakikisha kwamba mnasimama na sera zenu kama vile mlivyonuia?
Naam, naweza kusema uligusia kama vyama vilivyopita kuwa havikufaulu kuleta mabadiliko.
Yes, viko vingi, viko vingi. Shirikisho, tuna kadi asili, kuna kina CCU, kuna RC.
Naam. Naam.
Hivyo ni vyama ambavyo vilibuniwa na wao pia lengo lao lilikuwa ni hilo kwamba wanataka kuleta mabadiliko pwani na hapa ndani ya nchi yetu ya Kenya, lakini bado hawakuyafikia malengo yao. Nyinyi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mtaleta kweli mabadiliko ambao wengine walishindwa kuyafanya?
Jambo la kwanza naweza kusema change starts from within.
Naam. Yes.
Wale wenyewe hawakuwa na nia, naweza kusema, ya kutaka mabadiliko, na wameleta vile hiyo suala la vyama kuwa ni kama biashara za kuja kujiprofitize, wala sio kuwa ni lengo la kuleta mabadiliko, na ni dhahiri kuwa lile lengo lao tumeliona, maanake mabadiliko hayakuenda mbele, hayakutimizika yani. Mwamko Mpya kama nilivyokuwa nimeelezea awali, tuna agenda tofauti tofauti, na nikaelezea upande wa haswa economical, because kuleta mabadiliko ni hauwezi kutumia njia moja. Tuseme sisi tunajaribu ku create a system. Vyama vilivyopita vilikuwa ni ile baada ya karibu na wakati wa kupiga kura vinakuwa na nguvu, baada ya kura labda kupata malengo yale waliokuwa wanataka, vyama vinakosa nguvu. Sasa sisi tunajaribu ku create system ambayo itatumika, hatulengi 2022 peke yake, bali itumike throughout kuanzia sasa. Mwamko Mpya ni kama nilivyoelezea, kuna sekta tofauti tutaji-involve with, na ni chama cha vijana. Tuseme vyama vilivyopita vingi tuseme ni vya wazee wazee ambao wana maybe ile vision yao ni fupi.
Watu wazima.
Unaona, wao wanalenga labda miaka 5, 2, 3, ambapo wengi wao labda ile miaka yao ishafika kwa sasa. We are strategizing 20 years to come.
Yes.
We are not just looking at thank you.
Mnaangalia long term, eh?
We are looking for long-term solutions, because vyama vilivyoko, they were mostly short term strategized. So tunataka kuleta mabadiliko kama nilivyosema kwa yule grassroots mwananchi ambaye yeye ndio yuatumika sana wakati wa kupiga kura, lakini faida ya kupiga kura haioni baada ya hapo. Kwa hivyo tukiangalia kama sekta ya ukulima kama nilivyosema, wengi ni matajiri lakini hawajakuwa, kwa sababu tunajua a leader ni yule ambaye yuwajaribu kumuonesha mwenzake njia. Yeye yuiona ile njia, lakini yuamguide mwenzake pia ione ile njia. Na sisi pale kwenye Mwamko we have this kind of leaders that are able to guide people. See ati this is what we see and we are maybe kuna ile sort of jealousness and all that. No, we want everybody to rise pamoja. Ushaelewa? And nika naelezea kuhusu different issues that we will handle, kama hiyo ya, I'll give an example of port cities. Kuna so many port cities hapa, tuseme Mombasa, Lamu, Malindi. They are port cities, na kuna zile ambazo they already operating under, they already noted down under or gazetted under Kenya Port Authorities. Kenya Port Authority, sorry. Sasa hivi hizi port cities how zina benefit vipi wale wakazi wa hayo maeneo? So, they don't benefit yani. There's no employment. That's the basic nani ya wale wanaoishi. Ukitembea nchi tofauti utaona zile port cities, si rahisi kupata watu ambao hawajiwezi, yani most of the people wana benefit from zile resources ambazo ziko kwao. So we will try as much as possible to make sure these resources benefits the local people.
Nataka hapo hapo kwanza tuweze kuongelea kwa upana. As we speak hivi sasa, tuna habari kwamba port imekuwa merged na baadhi ya mashirika ya kiserikali ili kufanya kazi kwenye mwamvuli mmoja. Nyinyi kama watu wa Mwamko Mpya, hili mliliona vipi, na labda kati ya nafasi mlizozipata kuziangalia leo, nataka mtuambie labda mliliangazia vipi, kwa sababu naona umeingia mahali pazuri kwa kwamba unataka kuhakikisha kwamba hizi resources zinafaidisha walioizunguka kwanza.
The solution that we were having, we were looking at is tunajua katiba yetu inasema kuwa locals wawe employed, about 85% locals yani wawe employed in these resources.
Yes.
So nationalizing of these resources, I mean, it doesn't benefit the people. Tumeona ziko na benefit to, I mean, all the money goes to the national government, but hai benefit yule the local person. Sasa tukiweza tutaweza kuimplement, let's say, hiyo 85% rule ya employment for the local, if these resources are brought down from the national level to the local level, local government level, tuweze kubenefit yule mwananchi aliyopo katika yale maeneo ambayo zile resources zinapatikana. Kwa hivyo ni urahisi kuifanya hivyo, na sio kwa ati tutakuwa tunapunguza pesa ambazo zitakuwa zinaenda kwa national government, bali zile pesa tunaweza kuweka mikakati ya kuwa zinarejea vile vile, lakini wale wananchi pale ama wale locals pale wameweza kubenefit katika kupata makazi, tuseme kama 85%, na wale ambao wa nje pia waweza kupata hiyo 15%.
Wajua siku zote bwana, naam, changia kidogo.
Kuna jambo naomba nichangie hapa. Kuna tatizo, na hili tatizo la bandari, sababu kubwa ni viongozi wetu.
Naam.
Hawa viongozi ndio ukifuatilia na iko wazi kwamba utaona viongozi watu wana birth number fulani na fulani na fulani. So mwanzo tunashangaa mtu mkubwa katika ambao tumemchagua sisi, tumempa nafasi mbunge ama gavana, unasikia ana nafasi kwamba yeye anampewa birth number fulani na fulani. So hii peke yake, hii ni jambo la kusikitisha. Matokeo yake tunaona kuna wapwani mabwenyenye na wapwani makabaila. So tunataka kumaliza huu utawala namna hii, huu utawala wa kidhulma. Haiwezekani wewe uwe na tajiri, uwe tajiri una mabiashara alafu unakuja cheza na akili za wananchi, unakuja cheza na akili za wapwani. Wakati ukifika wewe unakuja na 500 500, elfu elfu kuwapa watu. Tunataka tusambaratishe huo utawala mbaya, mambo ya kucheza kamari na vichwa vyetu. Unakuja wewe unabeta, alafu ukishapata, yani kwamba wewe uangalii tena maslahi ya mwananchi. Maisha hayo sisi ndo tunataka tuyamalize. Tunataka kuleta utawala bora. Tunataka tuondoe system ya viongozi wakija mashinani na pesa. Huyo mwanzo tunasema no, si mtu mzuri na si kiongozi mzuri. Kwa hiyo sisi Mwamko vijana, changamoto kubwa sana ni ya maisha, ndio imesababisha vijana pamoja na wazee, kina mama na kina baba kuja pamoja kutafuta suluhu ya kuwa na chama chetu, tuwe na viongozi wetu watakaopigania haki, na hizi rasilimali kama bandari imepotea iweze kurudi. Kwa ufupi, kuna maradhi sisi tunataka tumalizane nayo. Haya maradhi ya uzembe tunahakikisha Mungu akipenda mwaka 2022 haya maradhi itakuwa yamekufa ya uzembe.
Naam, mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, na imani kwamba unakifuatilia kipindi cha Paruwanja moja kwa moja hapa studioni, na ni imani kufikia sasa umeweza kuivuta taswira na labda kupata baadhi ya maoni na kupatia fursa ili uweze kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Weka komenti yako pale chini, nitaweza kuisoma ili tuweze kujua labda ni swali ama ni maoni, na pia nimekupatia nafasi ya kutupigia simu moja kwa moja kupitia nambari ya 0116487484. Jisikie huru na imeandikwa pale chini ya screen, utaweza kuiona. Kwa hiyo una ruhusa ya kupiga simu moja kwa moja, nami sitakuwa mchache wa fadhila, na nitaipokea simu yako tuweze kusikia maoni yako labda yakoje. Naam, moja kwa moja simu yetu ya kwanza ndio hii, wacha tuipokee ili tuweze kuchachawiza kipindi cha Paruwanja. Naam, Al-Shifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu sana bwana.
Natumai hapo ni Al-Shifaa TV, eh?
Umegonga ndipo kabisa.
Na mimi niko na maswali mawili au matatu kwa wageni wetu ambao wako studioni.
Naam, karibu. Yes.
Swali la kwanza ni kwamba sisi kama wakazi wa Mombasa tumechoka kweli na tumeamua kweli we are ready to stand with our fellow youth, kwa sababu naona uongozi ambao uko hapo kwanza ni sura mpya ambazo sio zile sura ambazo tumezizoea ambao tunawatambua kama political conmen. But my question is, How are we sure that kwamba the same team ambayo tunaiona sasa ambayo imeanza kutembea na kuzungumzia masuala haya ambayo ni young generation ambayo tunaiona na watu wasafi, kwamba it's still the same team tutakwenda nao mpaka dakika ya mwisho kuona ni vipi tutaikomboa pwani, wala sio watu ambao after some few days itakuja ifikie to some extent labda wauze chama na watu wake mtaani. That's my first question.
Yes, swali la pili.
Swali la pili ningelitaka kuuliza viongozi wetu ambao wako hapo studioni kwamba ni fununu zimekuja wazi, na si fununu tu, ni wazi kwamba Mwamko wa Pwani ni kimeamua kuwa kwamba ni chama cha kisiasa. So as we speak, kuna baadhi ya watu ambao tuna azma labda ya kugombea katika viti vya kisiasa. Je, ikiwa nahitaji kuwa mgombea kupitia chama cha Mwamko Mpya wa Pwani, what am I supposed to do so that maybe niweze kuwa accredited na kupewa bendera ya kuweza kusimama kupitia chama chetu cha kipwani, kwa sababu sote tunajivunia kwamba ni wa pwani.
Sawa sawa, shukran sana mtazamaji kwa maswali yako, nami moja kwa moja nitaweza kuyaelekeza kwa wageni wetu ili waweze kutujibu moja kwa moja. Mariam Marzuka, swali letu la kwanza na imani kwamba umelisikia.
Shukrani sana.
Watu wameanza kupata sura za furaha kwa kuona kwamba vijana wamejitokeza, lakini wasiwasi wao bado umesimama pale pale kwamba je, hawa tunaowaona ndio watakaosimama na sisi mpaka mwisho ama ni watu tu kwa muda alafu watapotea, chama kije kinunuliwe tuone sura zingine? Hilo ni swali lake la kwanza. Alafu swali la pili, hawa ndugu zetu ambao wanataka kujiunga na chama cha Mwamko Mpya, labda yuhitajika nini na nini ili naye ajihisi kwamba ndiyo pwani imeamka?
Okay, katika swali la kwanza kuwa
Naam, atakuwa na uhakika gani hasa kwamba hizi sura anazoziona hapa ndizo zitakazodumu kuisimamisha bendera ya Mwamko Mpya? Kwa sababu wajua watu wengi siku hizi wako na hofu, vyama pamoja na mavuguvugu hutokea, alafu wale wanaoanzisha mwishoni bendera wakaipeana kwa watu wengine.
Kakangu ana
Naam,
Naomba nilizungumze hili swala.
yes.
Hichi chama cha Mwamko wa Pwani ni chama chetu sisi, na sisi kama viongozi wa chama naona wengi hatuna nia ya kugombea, na kama itatokea nafasi wananchi watapendekeza, basi tutakuwa na hizo sababu. Lakini mimi nataka nijibu swali la kwanza. Swali la kwanza ni kwamba hichi chama ni cha Wapwani, hichi chama ni chetu, hakina ushirikiano na chama chochote chengine cha kitaifa. Kwa hiyo tuna kanuni zetu, tuna sheria zetu, tuna katiba yetu, na tutakapochagua viongozi wetu itakuwa tumewachagua sisi. Kwa hiyo yule kiongozi ambaye tumempa majukumu atuwakilishe sisi wa Pwani, sidhani kwamba atakuwa na mbinu ya kutusaliti ikiwa tumemchagua sisi, kwa sababu tukiangalia kama vyama vya ambavyo sio vyetu, tunachagua viongozi kule wananunuliwa, ama labda kuna mambo ya kidhulma yanatupinga sisi wa Pwani, lakini tunaona yeye anashirikiana na wale watu ambao wako katika dhulma zile. Tunaona maajabu, tunashangaa vipi kiongozi tumemchagua sisi analeta, ni vitu vya kuleta uchungu. So hii tunataka tuhakikishie Pwani, ikiwa tutamchagua mbunge na tutaangalia vitu vingi, na ile swali la pili naliingiza hapa kabisa, sisi tutaangalia mtu mwadilifu ambaye ndio tunaangalia qualification, ni mtu ambaye CV yake ni nzuri. Hatuwezi kuja tu tukachagua madrug dealer tukawaingiza kwenye chama, hatima yake ni kupoteza haki na leo kuna matatizo mengi. So kwa ufupi, kuna katiba ya nafikiri yasema kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ikiwa atatolewa ndani ya chama, sheria ndio kwa by election. Kwa hiyo sisi wa Pwani, ikiwa chama chetu tumechagua kiongozi ni mbunge, anakwenda kinyume na mambo yetu tunayotaka na tunaona hii ni dhulma na anaileta, basi sisi tuna uwezo wa kumtoa kwenye chama na sheria arudi kwa by election, tuchague kiongozi mwingine.
Kwa hiyo mnasema muko imara.
Tuko imara, tunataka viongozi waadilifu, tunataka utawala bora, tunataka watoto wetu na wajukuu zetu waje waikute Pwani tumerekebisha na iko sawa. Hichi chama ni matumaini makubwa kwa Wapwani. Mahali ilipofikia naona Naona kila mmoja mpwani anaona vyama vilioko, na hususan tuna chama kimoja ambacho ni maarufu, ndio kina wabunge wengi, ambapo tulikuwa na imani nacho. Wapwani wengi waliona kwamba hichi ndio chama kitatufikisha mahali tunahitaji na malengo yetu, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba kimetudidimiza, na ndio leo wapwani wameamua kuja na chama cha Mwamko kupigania haki zao. Na imani yetu sisi wapwani tunachoomba ni ushirikiano, umoja na upendo. Tunataka wapwani wawe na sauti moja, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu malengo yetu yatatimia. Hii safari mahali ilipofikia, naona kuna kheri huko mbele inakuja.
Naam, dadangu Mariam, kwa ufafanuzi zaidi juu ya masuala mawili ambayo tumepatiwa.
Amin. Na niongezee kwa yale aliyosema kakaangu, kwa chama kununuliwa sio rahisi. Kwa sababu gani? Chama kimechangiwa na kila mwananchi. Watu wametoa shilingi 10, kuna watu wanatoa 30, kuna watu wanatoa 1000, kila mtu amechangia. Kwa hivyo kusema chama kinanunuliwa, kinanunuliwa na nani? Kila mtu ametoa pesa zake. Sijui kama wanifahamu, ni chama cha wananchi.
Nakufahamu, lakini bado nitakupatia ushahidi ambao uko hai. Kuna watu wengi walisimama majukwaani wakasema kwamba haitowahi tokea hata siku moja mimi kusimama na mtu fulani, lakini alipowekewa bahasha juu ya meza akakwepa. Nyinyi saizi nyote ni vijana na imani kwamba labda ni mifuko, labda ni mitupu. Mtu ameweka bahasha zuri tu ambalo najua hili litanibadilishia maisha yangu, mtaliepuka vipi?
Ni kama nilivyokuambia awali, change starts within ama starts from you. Ukiwa umeamua kubadilika, ni wewe umeamua kubadilika, na mabadiliko hayaji kwa kuwasaliti wenzako ama kwa kuwakalifisha wenzako. Kwa hivyo ile kubadilika inahitaji uwe selfless. You think about other people. Ukiwa ni mtu ni mbinafsi, basi mambo ni kama hayo nilivyosema. Kwa hivyo so far nilivyoona, kila aliyejitolea, kwa sababu mwamko hakuna mtu alilazimishwa kwa pale. Wengi walioko pale ni watu waliojitolea wanaotaka mabadiliko. Kuongezea katika swali la pili ni kuwa kwa sasa hatujaanza kupitia kuwa nani tunataka kumweka position gani ama ni mambo ya aspirant hatujapitia, lakini nikiangalia katika our political wing naweza kusema we are expecting, of course as a political party we are expecting people tutawasimamisha, na katika target yetu tunataka tusimamishe mpaka magavana Pwani ama other parts of Pwani pia, magovernors, wabunge, MCAs wote tunataka kuwasimamisha Pwani, na ndio tutakuwa na nguvu zaidi pale katika bunge ya kuweza kufikisha jumbe zetu kutoka kwa wananchi. Hawa aspirants of course tutawaangalia kwa njia tofauti tofauti, tuseme huyu anaweza kufanya ama huyu hawezi kufanya. Tutasikia yale maelezo kutoka kwa wale wananchi wenyewe, waseme wanamtaka mtu fulani ama hawamtaki. Ile siasa ya kuwa watu wanapewa pesa kidogo kidogo za kuambia kuwa 500 katika miaka 5 itakufikisha wapi?
Mtu akitaka kujiunga na
Kidogo naomba ni samani, lakini
Naam.
aya, sawa, acha nikupatie nafasi.
hili swali lako ambalo umeliuliza kwamba mtu akija na kibasha cha pesa kuweza kumpa mtu, mimi nataka niseme kitu kimoja. Sisi tuko wengi, utaonga watu wangapi? Wapwani wameamua.
Wanaangaliwa wale ambao wako pale juu, kina Mariam Marzuk na kina Kara, hao ndio watatu.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Naam, wacha tupokee simu. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Vipi hali zenu hapo studioni?
Tashukuru sana Shifaa hapa.
Mimi kwa majina naitwa Abdulgani Abdul Awad, Niko sehemu za Barawa hapa.
Naam, naam, naam. Naam, karibu ndugu yangu.
Kwanza napongeza kipindi kwamba kinaenda vizuri,
Shukran.
na naona kwamba vijana wamechangamka, kwamba tunaweza kufurahia kwamba vijana wetu wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba wanatukomboa.
Naam.
Lakini swali langu moja ambalo ningependa kuuliza ni kwamba je, washachagua the leadership ya uongozi kamili wa Mwamko wa Pwani?
Naam. Aha. Aha.
Na kama wamechagua, je, ni kina nani ambao wamepewa majukumu ama mamlaka kuweza kuongoza Mwamko wa Pwani?
Mhm.
Swali langu la pili nataka kuuliza pale alipoweza kuuliza ndugu yangu, ambalo sijaona swali hilo kama limejibiwa, kwamba tuliona RC sisi the last election na tukafa nayo RC kufa kupona, kwamba sisi tunahitaji mageuzi na ukombozi ndani ya Pwani.
Naam. Aha. Mhm. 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 Naam.
But all over the sudden tunakumbuka kwamba Najib Balala aliweza kutumia hiyo nafasi na akaweza kujitilia pesa na akaweza kujipatia uwaziri, na hata wale alioanza nao ambao ni kina Babangida hatukuona faida gani ambazo wameweza kupata.
Mhm. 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 Mhm.
Vile vile tumeweza kuona katika mambo ya pwani kumekuwa na vyama vingi kama vile chama cha shirikisho, na chama cha shirikisho kilifanya kazi nzuri sana pia katika mwambao wetu wa pwani, lakini kwa bahati mbaya pia wakaja wakapoteza mwelekeo baada ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, kukutana huku na kule.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
So swali langu pia linarudi pale kwamba je, wao kama Mwamko wa Pwani leo tunasikia eti kwamba kumekuwa na miamko ya pwani tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, ni jitihada gani ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba mwamko wa pwani haugawanyiki, unabakia kuwa mmoja, ili sisi kama watu wa Mombasa au wa mwambao wa pwani tuendelee kufurahia uongozi wa vijana wetu ambao wako.
Mhm. Mhm. Naam.
Mwisho kabisa, tunawaahidi ya kwamba ikiwa wao watashirikiana kwa kitu kimoja, na sisi kama watu wa pwani tutakufa nao.
Mhm. Mhm. Haya, sawa, shukran. Sisemi kitu, hayo ni maneno yako, nami wacha niweze kuwapatia nafasi moja kwa moja waweze kuchangia yale maswala ambayo ameweza kuulizwa. Mengi naweza sema ni hapo hapo tu ambapo tunajaribu kuzunguka, wanataka kujua hasa nimejipangaje kuhakikisha kwamba basi mwamko mpya wa pwani haugawanyiki, kwa sababu zipo kasumba kwamba kuna vipande vipande. Sijui hali hii ikoje upande wenu, na pia akaweza kupeana mfano wa RC kwamba Najib Balala aliweza kuja na chama mwaka 2013 na akaweza kujitokeza kabisa kusema kwamba yeye yuko tayari kuamsha watu wa pwani ili kupata maendeleo, lakini mwisho wa siku akajinufaisha yeye binafsi na wengine wakaachwa nyuma. Nyinyi huku mkoje?
Nataka kusema kitu kimoja.
Kakangu.
Naam,
Maswali yake ni mazuri sana anayouliza, na haya maswali yanataka majibu ili mpwani aweze kuelewa.
naam. Mhm,
Mwanzo tukiangalia chama kama RC, hichi chama kiliundwa na Najib Balala na ilikuwa sio chama cha mpwani.
mhm, mhm, mhm,
Hichi Najib Balala alikuja na njia ya kutaka kuunda chama ili aweze kuingia ndani ya serikali.
mhm,
Kuna mbinu fulani alizitumia, na kuna chama kilikuwa hapo nyuma MRC, yeye akatoa ile M akamweka farasi amepinda miguu akaunganisha.
mhm, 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 mhm,
Lakini ukiangalia MRC kuna sehemu ilikuwa hakina wagombea maarufu, ilikuwa ni hapa hapa Mombasa, na sidhani kama aliondoka na japo na kitu kimoja Najib Balala aliweza kupata.
mhm, mhm,
Ilikuwa ni chama cha kiujanja ujanja kuweza kuingia ndani ya serikali, na mpaka leo yuko ndani ya serikali.
mhm,
So lakini chama chetu cha Mwamko
mhm,
ni chama ambacho wapwani wana uchungu nacho, si chama ambacho kimekuja na wanasiasa, si chama ambacho vijana wamelazimishwa kwa kupewa pesa wakitangaze.
mhm, mhm,
Ni chama ambacho kiko ndani ya damu za mpwani. Niseme kwamba hichi chama kiko direct kama penalty, sio free kick.
mhm,
Mpwani yoyote ukifika yeye, tukienda sehemu zozote, yeye ilikuwa atusubiri sisi pia na yake aseme. Kwa hiyo chama hichi ni kuanzia Vanga mpaka Lamu, kina wafuasi kutoka Tana River mpaka Taita Taveta. Nafikiri juzi kwa social media uliona kuna vijana Taita Taveta waliweza kujitolea, wanatuomba sisi viongozi wa Mombasa tushikane na wao tuweze kuelimisha na kuhamasisha watu.
mhm. Shukran sana kakaangu kwa ufafanuzi juu ya hilo. Labda nikipita kwenye ukurasa wangu wa Facebook wa Al-Shifaa Online TV naona watu wengi wameweza kutuma maoni na wengine pia kupeana pongezi kwa kipindi. Nikianza na Chris Clay anasema kwamba show bomba kabisa, kongole Al-Shifaa na mwamko mpya. Kudos Bi Mariam, umepatiwa sana kongole hapo, umeambiwa kwamba you have empowered a girl child somewhere because of your post kwa hicho chama umetuenua sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe kupatiwa nafasi ya political leader kule nje, kuna msichana ambaye ameweza kupata nguvu na kuona kwamba even women they can do something in terms of leadership. Alafu ndugu yangu Ahlam anasema chama cha Mwamko kimetambulika Pwani, kwa sababu Pwani wamesema wamechoka na utumwa from 1963 Pwani inadhulumiwa. Huyo ni ndugu yetu Ahlam. Alafu Saleh Muhammad anasema kumbe ni mwamko mpya, si mwamko mpya wa Pwani. Sijui kama tunafahamiana hapo, kwa sababu inaonekana kuna kauli mbili mbili huko nje.
Naam.
Kuna watu wanasema kuna mwamko mpya na kuna mwamko mpya wa Pwani. Sasa yeye ameileta katika hali ya tafsida ili tuweze kuifafanua. Kumbe ni mwamko mpya, si mwamko mpya wa Pwani.
Nataka nijibu kwa haraka haraka tafadhali.
Haya, mjibu kwa haraka.
Tuseme sisi kwenda kukisajili chama kwa tume ya uchaguzi hakuruhusiwi kuwekwa neno Pwani.
Naam.
Yani tunaonekana hapa tunaleta tumejitenga ya.
Umejitenga. Yes.
So nataka elewe, si kwamba twatoa Pwani afikiri labda tumetumiwa ama kuna mikakati mingine ama mbinu fulani, no. Sisi lengo letu ni mwamko mpya wa Pwani, lakini kwenda kusajili chama hiyo Pwani haiwezi ingia, labda iingie Kenya kulingana sisi tuko katika nchi.
Naam, Mishumishu anasema nice program, asante. Ahlam Guled anasema mwamko mpya oye. Naam, alafu ndugu yetu Shaima Jays anasema mashallah nice program, kudos. Ahlam Guled, mwamko mpya strong. Kuna ndugu yetu hapa Kevin Githinji Waigwa, mashallah mwamko mpya. Mariam Alkarama Alshifa mko juu. We have a system to keep our elected members on check in terms of performance and service delivery to the electorate. Na imani kwamba Kevin Githinji ni mmoja wa wasimamizi labda wa Mwamko Mpya, ndio maana ameweza kuyajibu haya baadhi ya maswali moja kwa moja. Naam, mimi nitabaki kwenu bado na lile swali la kwamba mtu akitaka kujiunga na Mwamko Mpya yuanzia wapi?
Naam, kujiunga ni rahisi. Mwanzo ni nia ya mtu awe niko tayari mimi kujiunga na Mwamko. Tuko wengi kokote, yani unaweza kutupata kwa social media, Facebook page zetu, tuna groups, kuna WhatsApp groups. So sana sana kama mtu amewahi kusikia mambo ya Mwamko, either amesikia kutoka kwa mtu binafsi, labda niwe na rafiki yangu yoje kuhusu Mwamko amenielezea, ama amesikia kutoka kwa social media. Na kama amenisikia au amesikia Mwamko kutoka kwa social media, ni rahisi kwake yeye kufuata, kama ni inbox ama ni message mtu fulani fulani aende akajieleze kuwa mimi nataka kujiunga. Na wengi wamekuja kwenye inbox, wamekuja kutufuata wakatuuliza, tukawaelekeza namna ya kujiunga na Mwamko. Kama wazungumza kujiunga rasmi, labda kujisajili.
Hakuna documents labda mtu kujisajili, kwa sababu hivyo unavyoniambia ni sawasawa ni ile kwamba karibu, alafu vitu vingine utajulia hapa ndani.
Naam, katika hiyo sasa nikishamkaribisha, maanake mgeni lazima umkaribishe mwanzo ndio umpe kikombe cha chai. Kwa hivyo namkaribisha mwanzo, kisha namuelezea kuwa kuna jinsi ya kujisajili kama unataka kuwa member rasmi, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti tunafaa kuelewa. Kuna wale members na kuna followers. Members ni wale ambao wamejisajili, wamejiingiza kabisa kwenye Mwamko, wametoa zile pesa fulani tulizokuwa tumeziweka kando. Kwa mtu ukitaka kuwa member utatoa kiwango fulani. Ni katika hali ya kutafuta pesa kusajili kama chama ama vuguvugu. Na ile kuwa follower ni mtu ambaye yupenda haya mambo, labda kuna njia moja ama nyingine anaona niwache mwanzo ni, kuna watu wengi wanasema wacha mwanzo ni observe kisha nitajiingiza. Kwa hivyo wale bado ni watu wa Mwamko ama ni watu ambao tuna consider kama wana Mwamko.
Naam, ndugu yangu, labda swali langu la mwisho kwako na nitaliunganisha kulingana na haya maswali ambayo tumeulizwa hapa. Naam, tushajua tayari mtu akitaka kujiunga na Mwamko Mpya atafuata system hiyo. Kuna mtu labda yuko tayari kuwekeza na Mwamko Mpya ili muweze kufanikisha malengo yenu.
Ndio
Je, wapo tayari ambao wameshikilia dau hili, wamepatiwa tayari majukumu, ama bado kuna nafasi ya wao kukaribia?
niseme kuna nafasi ya wao kukaribia chama, yani mpaka sasa ni watu ambao ni sisi vijana tumejitolea, tunalisukuma ili gurudumu. Kwa hiyo bado hatujapata wafadhili, japo kuna watu wanatupa matumaini, na kama hivyo unavyozungumza kuhusu hizo changamoto, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wameamua, wani mbali na vijana, yani kwa ufupi wa Pwani wamechoka, utawala wa kidhuluma Pwani wamechoka, na ndio maana tumeweka kiwango cha mtu kuingia samemba analipa nafikiri ni 500, na kila mwezi kuna ile monthly fee ni shilingi 200 ya, lakini wewe ukiwa una uwezo na ni mkereketwa sana Mwamko unaweza toa zaidi, hiyo ni siri yako na chama. Na nataka niweke wazi, nafikiri kuna account ya Gulf Bank, hiyo iko direct, hiyo pesa ikitumwa inaenda direct kwa account, haingii kwa mfuko wa mtu.
Haingii kwa
Na ziko kasumba, wapinzani wetu wameanza kuleta kwamba kuna watu wanakula pesa, wengine wanasema maneno yao hivi na vile. Mpaka sasa ni ngumu ndani ya Mwamko kula pesa, na wasifikirie, kwa sababu sisi wenyewe tuko imara, sisi tuko macho, sisi tunatafuta pesa za kuzunguka, sisi tunataka tumkomboe mpwani kutokana na hizi hali za maisha zilivyo. Dhulma ni nyingi, Tukiangalia kuna mambo makubwa yanatumiza roho kila tukikaa na maisha yanavyosonga, twaona huko tunakokwenda, ikiwa utawala ni huu, tutakuja ingia kwenye shimo la moto.
Mimi nataka niweke wazi na labda mniweze kuniweka sawa, kwa sababu naona baadhi ya viongozi hapa hapa Pwani tunavyozungumza na wengine pia labda kutoka maeneo bunge mengine wanajaribu kupigania haki ziwe zitaeleweka ama ziwe zitafuatwa kulingana vile katiba inavyozungumza. Hapa kwetu Mombasa tunavyozungumza, jana kulikuwa na kongamano la baadhi ya viongozi ambao waliweza kupeana lalama zao kwa zile hali ambazo zinaendelea katika eneo hili la Pwani, na baadhi yenu watu wa Mwamko Mpya niliweza kuwaona wakiwa wameattend kongamano lile. Nyinyi mko pamoja na hawa viongozi wanaoimba mabadiliko, ama nyinyi nani mmesimama hapa kando mwawaangalia mkibadilisha strategy?
Kabla niendelee, ningependa kakangu.
Mimi nataka niseme kitu kimoja ndugu yangu.
Naam, naam.
Unajua siku zote ukweli utabaki ukweli na urongo utabaki kuwa urongo, na siku zote msema kweli ukimbiwa na marafiki zake. Lakini wale ambao walikuja jana kutoa zile kulalamika juu yale mambo yanaendelea, sisi tuseme tuko na wao kwa yale malalamiko, kwa sababu viongozi walioko, kama kuna kiongozi ameweza kuchukua pesa zetu, pesa za umma ameweza kuiba 31.4 billion, sisi kama wanamwamko hatuwezi support hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na wao kihoja na tutaungana na wao kizo hoja, lakini wao kama wao wako kivyao na sisi wanamwamko tuko kivyetu. Unaona, lakini kuna vitu ambavyo kama masuala ya bandari yanamgusa kila mpwani. Masuala haya ni lazima kila mmoja asimame apiganie haki. Ndugu yangu, mimi nataka niseme kitu kimoja, kila kitu kiko wazi, na ndio maana nimetangulia nikisema ukweli utabaki kwa ukweli. Hili jambo kila mmoja anajua. Kwa hiyo ni wewe na akili yako, ule ukweli utakapouona ujue mahali utakapokwenda. Lakini kama utakwenda na tamaa kwa sababu kiongozi fulani ana pesa akupe 2000 3 ili uteketeze umma, una jukumu kubwa mbele ya Mungu unalibeba. Pwani amechoka, Mpwani anahitaji mabadiliko, Mpwani anahitaji elimu bora. Leo ni masikitiko makubwa, pesa zinazotajwa ambazo gavana ameziiba. Ukiangalia na shule za serikali, shule kama Mvita vile iko utasema ni museum. Uangalie shule za serikali ndani ya Mombasa vile zilivyo, ambapo kwa pesa zile angesema roho yake, wacha vile sura ya gavana alivyo na roho yake angekuwa ni kama yeye vile alivyo, kuja kurekebisha, tungekuwa na elimu bora Mombasa, ingekuwa kuna wasomi hata kuliko Kisumu na Nairobi. Lakini leo viongozi wetu hawaoni kuna mambo muhimu yanahitaji kuangaliwa, kuweza kumulika maisha ya mwananchi, uweze kumwenua. Wewe unataka kuleta viongozi kama kina Alikiba waje wachukue mamilioni waondoke, wapwani wacheze ngoma. Lakini nataka nikwambie bro, safari hiyo pwani watacheza ngoma, lakini watu wanacheza ngoma, lakini mwamko uko kwenye akili ya watu.
Sisemi kitu. Naam, labda nilete kwako Mariam Marzouk, naona ndugu yangu hapa amechemka. Yes, nataka tu tueleze labda kufikia sasa hatua zenu labda za kukisajili chama cha Mwamko Mpya zimefikia wapi, na labda tutarajie kwamba kitakuwa chama cha kisiasa kufikia mwezi fulani ama mwaka fulani.
Kwa sasa tuna kama miezi kama miwili hivi. Tumeshafanya name reservation, so the only thing that is preventing us ama from moving forward ama inatukwaza kuendelea ni fedha.
Yes. Yes.
Na kama tulivyoona hapo mwanzo kidogo katika ile hali ya mwamko kuwa na zile tashwishi hapa na pale, wengi hawajakuwa wakijitolea katika kutoa pesa. Kwa hivyo account yetu kidogo iko chini, na ndio maana hatuja proceed bado, lakini mbali na hapo tungekuwa tumefika mbali ama maybe almost kupata interim. Wacha niseme hivyo.
Na imani kwamba mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV umeweza kuipata paruanja hii moja kwa moja mpaka pale nyumbani ulipo, na nina imani kwamba umejifunza vingi na pia umefahamu mengi kuhusu Mwamko Mpya ambao ni viongozi wa hapa nyumbani Pwani ambao wamesimama kusimamisha ajenda za maendeleo sehemu hii ya Pwani na Kenya yote kwa ujumla. Labda ningependa kujua kwa kama mlivyotangulia kusema kwamba ni chama ambacho hakina matabaka wala hakina sehemu ya Pwani, ni chama ambacho kinaangalia sehemu zote. Hawa ndugu zetu ambao wako mbali, tunawaomba Wa involve vipi katika masuala haya ya mwamko mpya?
Kwa Mwamko Mpya tuko na different WhatsApp group mwanzo, na katika hizi WhatsApp group tunaweka different counties ambazo ziko hapo na watu wanazungumzia mwanzo vile vitu vinavyowakumba wao kama county.
Yes. Kufikia sasa mmefikia kaunti ngapi labda katika hali zenu za kutafuta?
Approximately 7 outside Pwani, tuseme 7 counties nje ya Pwani ambazo tumegusia.
Yes.
Unajua ni ile hali ya kuwa unamjua mtu fulani, kuna mtu ulisoma naye, kuna marafiki, kuna watu ulifanya nao kazi. So katika hiyo connection tunaweza kupata watu tofauti, na kuna wale watu kama nilivyosema, social media itabaki kwa social media. Mwamko umefika mbali, na wengi wanakuja kujiuliza ni mambo ya Pwani peke yake. Ukishajua vile unamkaribisha yule mtu, mna form ile group, ndo tunaanzia hapo pole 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 pole. Kwa hivyo tuko na tuseme kama 7 counties outside Pwani, na mbali na WhatsApp group, kila Jumapili tuna Zoom meeting ambazo kila mtu yani yuwahusishwa, mbali si mpwani si mpwani, mtu yoyote yani anaweza kujoin na kujua progress ya vile chama kilivyofikia ama kinavyoendelea.
Nataka tumalizie kuzungumza. Hivi majuzi niliarifiwa kwamba walikuwa mnafanya uchaguzi wa viongozi hususan mwamko mpya. Naam, nataka nifahamu viongozi labda waliochaguliwa, labda tutamtaja kwa majina na labda mliifanya kwa njia gani, ili yule mtazamaji wa Shifaa ambaye anaangalia pale ajue kwamba mkoko ndio umealika maua na bendera inapeperushwa.
Naam, tumechagua viongozi tofauti tofauti. Kuna positions zingine ambazo mpaka sasa bado hatujazifill. Kama kakangu alivyosema, nafasi ziko na yule ambaye atajitolea yukaribishwa kwa kiongozi Mwamko. Kuna party leader kama mimi nilivyosema, sikujichagua, nimechaguliwa. Kuna chairman, kuna vice chair alikuwa katika kipindi kilichopita. Kuna tuseme kuna zile national positions, kisha kuna ile county level position na ward level position ambazo ni elections ambazo tumezi, naam,
Kwa hiyo mfumo wenu wa uongozi umetoka juu mpaka mashinani.
ndio, lakini haujakamilika bado. Ndio maana kila tukienda mashinani tunawaelezea watu ile umuhimu wa kuja wao kujiunga na kuwa viongozi, kwa sababu yule mwenye hamu ya kutaka kuongoza ndiye anayekuwa kiongozi wa haki, kwa sababu ile kulazimishana haiwi. Ndio maana kama ulipitia Facebook page zetu utaweza kuona tulikuwa na mkutano kufanya elections. Nadhani kaka angeweza kuelezea zaidi.
Naam, kabla uongee lolote, mwelekezaji wangu ananiambia kwamba hatuko salama na upande wa muda, nikupatie nusu dakika utuambie tu kauli mbiu yako ya leo, hususan kwa ndugu zako ambao wanakuangalia pale.
Ya, mimi nataka nizungumze na wapwani wote. Naomba wapwani waamke. Huu wakati umefika ni wa ukombozi. Sisi wapwani, uchaguzi wa 2022 ni uchaguzi wa ukombozi kwa wapwani. Tunataka tuwe na viongozi katika kaunti nzima ambao ni viongozi wa mwamko mpya, tuweze kuwachagua na kuwe na uadilifu, kuwe na maendeleo, haki sawa kwa wapwani wote, tufanye kazi. Nataka niwaambie wapwani wawe imara. Changamoto ni nyingi, tunapitia changamoto nyingi. Watu wakubali, wajitolee kwa hali na mali ili jambo letu liweze kufikia malengo yetu. Na waomba wapwani watu washirikiane, wasije watu na sera zao mbovu wakatudanganya, siasa ambazo zimepitwa na wakati huu. Wakati vijana wamesoma, kwa hiyo viongozi ambao kwenye madaraka wana pesa watakuja na lugha mbovu, watakuja na lugha za kutudanganya, lugha za kutudanganya na leso, biriani na shilingi 500 500, elfu elfu. Na waomba wapwani wachukue hizo pesa, lakini mwamko ubaki kwenye damu. Hizo ndio hawana silaha nyingine ambayo wamebaki nayo isipokuwa njia yao ni hiyo. Utawala mbaya tumeuona ndani ya miaka zaidi ya 10 wa chama ambacho tunakichagua, na hakuna kitu chochote ambacho wamekifanya zaidi ya dhulma. Bandari ndio hiyo imekwenda Naivasha, wamebinafsisha ardhi zetu, madini, titanium base, viongozi wanakwenda chukua mapesa, wapwani wamefukuzwa kwenye ardhi zao. Kwa hiyo nawaomba na waelimisha wapwani wote kwa jumla, wakati umefika, wakati wa mabadiliko. Tunaomba wapwani tushirikiane, sauti yetu iwe moja. Bro, nikisema hapo itafika asubuhi.
Naam, Mariam, nirudi kwako, naomba tu zungumze sentence japo ni moja tu tuweze kufunga kipindi chetu.
Naam, kama kakangu alivyosema, tunawaomba muje nyote, haswa hasa nasema professionals, mtujie. We need economists, we need engineers, We need all sorts of people who have specialized waje wajiunge na sisi tuweze kufanikisha mwamko, haswa upande wa kina mama, kina dada, mjitokeze kwa wingi. Siasa ndio chombo tutaweza kitumia kujikomboa.
Kilicho na mwanzo.
Kuna jambo moja tafadhali.
Naam, nikupatie.
Umezungumza masuala ya uchaguzi. Tuna uchaguzi wa kila kaunti wa mwamko mpya. Tunaomba wapwani wote wajitolee tuweze kuchagua kila kaunti tuchague viongozi wa mwamko mpya wa pwani, kuanzia chama na viongozi wote kwa ujumla. Kwa hiyo kuna uchaguzi unaweza fanyika kama kaunti ya Mombasa, tunataka kaunti ya Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Taita Taveta, watu waje pamoja washirikiane. Nafikiri safari yetu ni moja sote. Kwa hiyo na tumetangaza tutakuwa na uchaguzi hizo kaunti zote. Yeah.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV uliyekuwa unafuatilia kipindi cha Paruwanja, niseme kwamba siku zote kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mimi majina yangu yatasalia kuwa Ramadhan Abdalla, lakini uweze kuichukua nafasi hii kukupatia kongole wewe ambao umeweza kufuatilia kipindi kutoka mwanzo hadi mwisho, lakini siwasahau wasimamizi wa kipindi hichi, nikianza na ndugu yangu Javan, mpiga picha maarufu ambaye ameweza kuletea tukio hili moja kwa moja pale nyumbani. Pia nimpatie shavu sana mwelekezi wangu Mr. Swale Mohamed ambaye amekuwa upande wa pili pale kuhakikisha kwamba ananielekeza nisiweze kukanyaga mahali pasipo kanyaga. Nimpatie salute sana brother Bragin ambaye amesimama upande wa mitambo kuhakikisha kwamba unatupata moja kwa moja pale nyumbani, network haisumbui, sauti haisumbui, na mwisho wa siku na imani kwamba umeweza kuburudika. Mimi kauli nitakao kuachia siku ya leo ni kwamba Al-Shifaa Online TV siku zote inakuwezesha. Masalam.